Kupata kuni na mkaa sasa hivi sio rahisi tena kama ilivyokuwa zamani, na hii inafanya swala la kuhama kutoka kwenye nishati isiyokuwa safi kuhamia nishati safi lisiwe jambo la hiari kama ilivyokuwa zamani. Sasa hivi ni jambo muhimu, na umuhimu wake unatokana kwa sehemu na ugumu wa kupata hiyo kuni na mkaa. Kwa upande wa mijini, hali inazidi kuwa ngumu zaidi. Gharama ya kuni na mkaa mijini inazidi kuwa kubwa, bei zinazidi kupanda na kwa sehemu hazihimiliki kwa sasa. Lakini kwa vijijini, wananchi wanatumia muda mwingi sana kuzitafuta kuni na mkaa, na muda wao mwingi wa uzalishaji mali unaishia kwenye kutafuta nishati ya kupikia. Tafiti zimefanyika ambazo zimeonyesha kwamba kwa sehemu kubwa nishati isiyo safi ni ghali zaidi kuliko nishati safi zilizoko kwa sasa. Kwa mfano, kwa nishati kama ya umeme, pale unapotumia jiko la induction, gharama ya kupika mlo mmoja imepungua na kuwa kati ya shilingi 200 mpaka 250 mlo mmoja wa familia. Lakini wote tunakubaliana kwamba gharama ya kupika mlo mmoja wa familia kwa kutumia mkaa si chini ya shilingi 1000. Kwa hiyo tayari kama nilivyosema, gharama za nishati isiyokuwa safi ni ghali mno kuliko watu wanavyofikiria. Mbali na athari za kimazingira na gharama ambazo nimetoka kuzieleza, ziko athari za kiafya zinazotokana na matumizi ya nishati ya kupikia isiyokuwa safi, na athari hizi ziko wazi, ambapo tunaelezwa kuwa kwa hapa Tanzania takriban watu 33,000 hupoteza maisha yao kila mwaka kutokana na magonjwa ya mfumo wa kupumua ambayo kwa kiasi kikubwa huchangiwa na uvutaji wa moshi unaotokana na nishati isiyokuwa safi. Sasa mama anaweza kuwa anapika, na mara nyingi kwa mazingira yetu mama atakuwa anapika, ana mtoto wake mchanga, labda yuko mgongoni au yuko jirani naye, na anapika katika mazingira yale ya moshi. Kwa hiyo anapofanya jambo hilo kwa miaka kadhaa, kwa miaka mingi, ile athari ya ule moshi kidogo kidogo inakuwa inaendelea kuathiri mwili wake, lakini bahati mbaya zaidi sio mwili wake tu, pamoja na mwili wa yule mtoto ambaye anakuwa naye muda mwingi katika mazingira ya moshi. Kwa sababu ya athari hizo, serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeandaa mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia, mkakati wa mwaka 2024 hadi 2038, miaka 10. Kama mtakavyokumbuka, mkakati huo ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais mwezi Mei mwaka 2024 na unalenga kwamba kama alivyosema mkurugenzi mtendaji kwamba ifikapo mwaka 2034 kaya 8 kati ya 10 nchini ziwe zimehama kutoka kwenye nishati hiyo isiyokuwa safi na kuhamia.